Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Moses Phiri mwenye miaka 29 amekuwa akihusishwa na taarifa mbalimbali mara kuhitajika ndani ya klabu ya Yanga ya Tanzania, halikadhalika na vilabu vingine ikiwa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo zimetufikia na ambazo tumekuwa nazo kwa muda sasa, Phiri muda wowote atajiunga na klabu ya Simba. Ikumbukwe mapema Simba waliwahi ofa ya kumsajili Moses Phiri na waliingia mkataba wa awali na mchezaji huyo. Hii ni kutokana na klabu yake ya Zanaco kushindwa na kukataa kumwachilia kutokana na mchezaji huyo bado alikuwa anahitajika kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa, na sasa msimu huu mchezaji huyo mkataba wake unamalizika, na wakati wowote Simba watakamilisha kila kitu kwa ajili ya mchezaji huyo kujiunga na timu hiyo mapema kabla ya kuanza kwa msimu ujao. Phiri amekuwa katika kiwango bora akicheza michezo yote msimu uliomalizika na kufunga magoli 13.
Kama ambavyo umeisikiliza sauti ya Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, akimzungumzia Moses Phiri Mzambia anayecheza Zanaco United ya nchini humo Zambia, ambaye amehusishwa na timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, yani Simba na Yanga, timu ambazo mchezaji huyu alikuwa katika mipango ya timu hizo, lakini taarifa za kuaminika kabisa kwamba Simba ndio waliompa mkataba wa mwanzo, ukiachilia mbali na Yanga nao walikuwa wanamhitaji, lakini taarifa za kuaminika ni kwamba Moses Phiri alipewa mkataba wa mwanzo na Simba kwa sababu timu yake haikutaka kumwachia kipindi kile inashiriki kimataifa. Sasa taarifa zilizokuja mpya kabisa ni kwamba Simba wako hatua za mwisho za kumalizana na Moses Phiri. So Moses Phiri atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaoitumikia Simba kuelekea msimu ujao, ikiwepo kimataifa na michezo ya ligi kuu na kadha wa kadha, akiwa kama mchezaji rasmi wa Simba kwa msimu 2022 2023. Japo Yanga wamehusishwa zaidi kumsajili Moses Phiri, lakini nadhani taarifa hizo za Yanga kumsajili Moses Phiri zitakuwa zimegonga mwamba, japo kiongozi wa Yanga ambaye anahusika na kamati za usajili kama unavyomfahamu Engineer Hersi Said alikwenda Zambia kuzungumza na Moses Phiri, lakini nadaiwa kwamba Moses Phiri ni kama aliwalingia Yanga, huku taarifa zaidi ikiwa kwamba alikuwa ashasainiwa mkataba wa mwanzo kabisa upande wa Simba, japo Yanga nao wakawa wanasema kwamba bado milango iko wazi wao kuweza kumpata Moses Phiri, lakini hadi sasa Yanga wameonekana kukata tamaa juu ya swala hilo, na mchezaji ameonyesha nia ya kutaka kujiunga na miamba wa Tanzania, timu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club kumsajili Moses Phiri, unahisi usajili huu utakuwa na tija kuelekea michezo ijao ya kimataifa, yani msimu ujao, msimu 2022 2023, ambapo Simba wanahitaji kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa kurudisha makali yao ya kufanya vizuri kimataifa, lakini pia hata katika ligi ndani ya Tanzania. Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.